دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walah, amma ba'd. Tuendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyadhus Salihin, na tuko katika mlango babu haqi zauji ala almar'a, haki za mume juu ya mkewe. Na mlango huu tuliuanza tukakomea kwenye hadithi ya kwanza. Leo twaanza kwenye hadithi ya pili, na kila mmoja atizame kwenye kitabu chake ili tuweze kusonga mbele. Hadithi ya pili inasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu aidan, vile vile, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu, si halali, limraatin, kwa mwanamke yoyote, antasuma, afunge, wa zawjuha shahidun, na mumewe yuko, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Wala ta'dhana, wala si halali atoe ruhusa, fi baitihi, katika nyumba ya yule mume wake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake, isipokuwa kwa idhini yake. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Na tamshi hili lilioko kwenye hadithi ni tamshi la al-Imamu al-Bukhari. Hadithi hii ndiyo hadithi nambari 2 ambayo leo tumeifungua nao darsa yetu, tuendelea mbele. Hadithi imesema nini? Hadithi imesema si halali. Maana ya si halali, opposite yake ni kusema ni haram. Si halali maana yake ni nini? Haram. Si halali mwanamke aliyeolewa aingie kwenye saumu na mumewe yuko. Si halali afanye hivyo ila kwanza amtake ruhusa yule mumewe, amwambie mume wangu, mimi nataka kufunga. Mumewe ampe ruhusa, amwambie sawa sawa, nimekupa ruhusa ufanye nini? Ufunge. Ndio yule mke siku ya pili aamke na saumu ya kufunga. Na saumu hii Ambayo yazungumziwa hapa bila shaka kwa haraka haraka ni saumu ya sunna. Ikiwa ni saumu ya sunna, ndiyo mke hatofaa kufunga bila idhini ya nani? Ya mme wake. Kuna zile siku tatu nyeupe, si ndio, zilizoko kila mwezi. Kuna Jumatatu na Alhamisi na nyinginezo tele. Mwanamke akawa yuataka kuzipata hizo sunna, mumewe yuko, basi kwanza achukue ruhusa kwa yule mumewe, alafu mume amwambie ruhusa, ndio kesho afunge, ili asiamke na saumu siku ya pili, alafu mume ikawa yuamtaka, kisha ikawa sasa hakutokuwa na maelewano, saumu yake itavunjika na kadhalika. Ama ikiwa ni saumu ya faradhi kama saumu ya mwezi wa Ramadhani, hii hakuna cha kutaka idhini, tuelewana hapo, wala hakuna cha kutaka ruhusa. Mwezi ukionekana na kadhi akatangaza kesho saumu twaanza, mume mke wote ni kesho waamke na saumu. Hakuna kwamba mme wangu aniruhusu, mme wangu haja. Hiyo ni saumu ya faradhi, sawa sawa. Na saumu ya faradhi hii ni faradhi ambayo wenyewe wanaita mudayyaq, yani imebanwa, haukupewa nafasi ya kupumua wewe, eti useme mbona mwezi umeonekana leo, mi hata nilikuwa sijajipanga kuanza kesho, mi nitaanza kesho kutwa. Hakuna kitu hicho. Waislamu wakimaliza leo wakalaidi kesho, mi nitamaliza hiyo kesho siku ya Idi, alafu nileidi kesho kutwa. Hakuna jambo hilo. Mwezi umeonekana, kesho ni Ramadhani, watu wote ulimwenguni ni lazima kesho yake waamke na saumu. Kwa hiyo katika saumu ya faradhi, faradhi iliyobanwa, hakuna jambo la kutaka ruhusa. Lakini ikiwa ni faradhi ambayo ni muwassa, faradhi ambayo imekunjuliwa, kwa mfano mke aliacha baadhi ya siku katika mwezi wa Ramadhani, sasa yuataka kuzilipa na muda anao mrefu, akitaka alipe leo, akitaka alipe kesho, maadam haijafika kuingia Ramadhani nyingine, basi ikiwa ni faradhi lakini ni muwassa, inao muda, basi yule mke pia atataka amtake ruhusa mumewe, kwa sababu ni faradhi yenye wakati. Tuelewana? Lau atakwambia kesho usifunge, kulikuwa na mambo fulani, tafunga kesho kutwa. Kesho kutwa usifunge, tafunga mtondo. Ingawa ni faradhi yualipa, lakini ni faradhi yenye muda, si ndio hivyo? Basi pia atachukua idhini kwa ule mume. Lakini fardhi iliyobanwa hakuna namna ya kuchukua idhini hapo, ni afunge tu moja kwa moja. Au ameacha ule mke mpaka imefika Shaaban, kama hivi sasa tuko Shaaban, na yule mke pengine aliacha siku 5, na leo tuko Shaaban 24, amebakisha siku hizo hizo 5, asipozifunga Ramadhani nyingine itamkuta. Hakuna kumtaka mume ruhusa hapo, sijui mwanifahamu. Hizo siku ni lazima azifunge, kwa sababu akiacha moja tu ataingiliwa na Ramadhani na moja itakuwa ameikosa. Hapo itakuwa pia amebanwa, lazima alipe kwa ule muda. Lazima hapo siku ya pili yake amke na saumu bila kuchukua idhini popote, kwa sababu isigongane na Ramadhani nyingine. Na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha ametuambia nini? Ametuambia mimi ilikuwa napatwa na madeni ya Ramadhani na siwezi kuyalipa mpaka Shaaban. Shaabani ikiingia ndio Ramadhani nyingine hii hapa yakimbilia kulipa. Na kwa munasaba huo, na madada zetu mko hapo, anayedaiwa alipe. Mwanaelewa vizuri? Anayedaiwa Ramadhani afanye nini? Alipe. Kula ile Ramadhani watu wana njaa, huwa waona raha hawa. Mtu yaona raha, watu wamfunga, yeye ajifungia ndani afanye nini? Yuala. Sasa baada ya pale kindumbwendumbwe kiko kwenye kulipa, aona dunia nzima watu wala, mwenyekiti na njaa ni peke yangu.
Lipeni kama kuna mtu ambaye yuadaiwa, ingawa imani yetu ni kwamba nyote mshalipa, hakuna ambaye yuadaiwa inshallah. Haya, hili ni jambo la kwanza kwenye hadithi. Usifunge bila idhini ya nani? Ya mumewe, kama mume yuko. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume akasema wala ta'dhana fi baitihi, asiruhusu katika nyumba ya yule mume illa biidhnihi, ila achukue ruhusa kwa mumewe. Usimruhusu mtu kuingia kwenye nyumba ya mume wako ambaye mume hamtaki. Na haya tulikuwa tushawahi kuyaona katika mlango ule wa nyuma, mlango wa kuhusia kheri kwa wanawake, babul wasiyati bin nisa. Tulipata maneno kama haya. Ikiwa mke yuwajua kwamba mume wangu haridhiki ujio wa fulani hapa, hata kama huyo fulani ni ndugu yake, sijui mwanaelewa vizuri. Mume aliyekuoa wewe amekuoa wewe, hakumuoa dadako wala hakumuoa ndugu yako. Kwa hiyo usilazimishe ikiwa wewe ni mkewe kwamba lazima katika hii nyumba na dadangu na ndugu yangu waingie, wakati mume hawataki. Mume mwenyewe kwa sababu zake yuaona labda ndugu yako akija huwa kwatokea matatizo, mimi na wewe ndani ya nyumba, siku hiyo lazima tutakosana. Dadako akija katika hii nyumba lazima siku hiyo tutakosana, lazima tutapishana maneno. Ili kuilinda ndoa yangu sitaki aje. Ni makosa mke ampe idhini mtu kuingia kwenye nyumba ya mumewe ilhali yuwajua kwamba mume wangu hataki huyu aingie hapa. Badala yake kutanieni nyumbani, si ndugu yako, si mna kwenu. Unapokwenda kwenu mtakutania huko, mtazungumza, mtamaliza. Lakini mwenyewe hataki hapa, mweleze mume wangu hapa hataki, kwani shida iko wapi? Haya mambo mawili ni haki mke amfanyie nani? Mume wake. La kwanza, asifunge na mumewe yuko ila atake ruhusa kwake, na hayo tumeyaeleza kwa urefu. La pili, asimruhusu mtu kuingia kwenye nyumba ya mumewe na ajua kwamba mume wangu hataki huyu aingie hapa ndani. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Twende hadithi namba 3. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaelee wote wawili. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullukum, nyote nyinyi, ra'in, ni mchunga, wa kullukum, na nyote nyinyi, mas'ulun, ni mwenye kuulizwa, an ra'iyatihi, kutokamana na alichokichunga. Wal amiru, na amir, ra'in, ni mchunga. Warajulu, na mwanamume, ra'in, ni mchunga. Wal ala ra'in ala almar'ati, ama ala nini? Ala ahli baitihi, juu ya watu wa nyumbani kwake. Mume ni mchunga juu ya hao. Walmar'atu, na mwanamke, ra'iyatun, ni mchunga, ala baiti zaujiha wa waladihi, juu ya nyumba ya mumewe na mtoto wa yule mumewe. Fakullukum ra'in, basi nyote ni mchunga. Wa kullukum, na nyote, mas'ulun, ni mwenye kuulizwa, an ra'iyatihi, kutokamana na mchunga wake. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Tayib, hadithi hii nambari 3 ni katika ahadithi ambazo tunazisikia sana zikitolewa katika madarsa, katika mihadhara, katika makhutba, ya kuonyesha jukumu la kila mmoja katika sisi. Lakini mimi leo nataka nizungumze kwa namna fulani tofauti. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kutaja sote kwanza kwamba ni wachungaji, na kila mmoja atakwenda kuulizwa katika sisi kuhusu kile alichokichunga. Maneno haya aliyoanza nayo Mtume ndio maneno aliyomaliza nayo Mtume. Ameanza kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, Na mwisho wa hadithi akamaliza tena, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Maneno aliyoanza nayo hayo hayo ndiyo aliyomaliza nayo. Sasa Mtume baada ya kututaja sote kwamba sote sisi ni wachunga, kisha akaanza kutuelezea kwamba hata tukaitwa wachunga sote daraja zetu za tofautiana. Hata tukaitwa wachunga sote daraja zetu si moja. Kwa mfano, kuna mtu ni amir. Amir ni kiongozi, kama kwa sasa twaweza tukamuita ni gavana. Hauwezi wewe ukasema uchungaji wa yule kiongozi ni sawa na uchungaji wako wewe. Tuelewana sio? Sote tumeitwa neno la wachunga, lakini twatofautiana katika kuchunga. Yule kiongozi ni mchunga, yuwachunga raia wake wote, na ndio maana kiongozi akizembea atakwenda kukiona cha mtema kuni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kukiona. Kina Sayyiduna Umar, kina Sayyiduna Ali na wengineo wote, Abu Bakar, Uthman, hawa ni viongozi waliowajibika ambao walikuwa wakitoa nyakati zao kuhudumia raia wao. Hawakuwa wakilala wakistarehe, kwamba mtu akipata uongozi ndio ashapata nafasi ya kustarehe starehe zote anazozitaka yeye, la. Kwa hiyo jukumu la kiongozi katika raia wake ni kubwa zaidi. Hii ni daraja ile ya juu. Daraja ya chini yake, arrajulu, mume. Mume aliyeoa. Mume pia naye ni mchunga, lakini uchungaji wa mume si kama wa kiongozi. Kiongozi ni watu wote. Mume anaichunga, anamchunga mkewe, familia yake pale nyumbani. Ikiwa mama yamwangalia yeye, ikiwa pengine baba yamwangalia yeye, ana mke ama ana wake, ana watoto, hawa wote watakuwa ni jukumu la yule mume, ndio anayewachunga. Ikiwa yuko hapo anayefanya mabaya na mume yuaona na yuanyamaza, atapata fungu la dhambi. Yuko ambaye haswali na mume yuaona na yuanyamaza, atapata fungu. Yuko ambaye ni mrongo, yuko ambaye ana kadhaa ana kadhaa, mume atapata fungu. Kwa hiyo mume na yeye ni mchunga wa watu, lakini si wingi kama yule amir. Amir wake ni wengi zaidi. Kisha mtu wa tatu, daraja ya tatu, Mtume akamtaja mke. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mke naye yuaichunga nyumba ya nani? Mume wake, wa waladihi, na mtoto wa yule mume. Na hapa pana lugha fulani mpaka uitaamali vizuri. Awezekana ikawa mke yuaichunga nyumba ya mume, lakini hamchungi mtoto wa mume kwa sababu hakumzaa yeye. Sijui kama unipata hapo. Mume alipomoa huyu mke, tayari yule mume ana mtoto. Kwa hiyo amekuja naye kwa huyu mke, mke yuaichunga nyumba, mke yuamwangalia mumewe, yuamnasihi, yuamkumbusha kama amesahau kuswali na yuamuongoza pia. Lakini kwenye mtoto mke yuazembea, kisa huyu mtoto sijamzaa mimi, amezaliwa na mke mwingine. Hapa napo paangaliwe vizuri sana. Katika hali hiyo mke itakuwa yuwafanya madhambi makubwa. Na wakati wetu wa sasa kuna clips zingine utaziona mke yuamtesa mtoto mchanga kabisa, si ndio? Yuampija, yuamkanyaga, mpaka wallahi washangaa, huyu alikuwa mwanadamu huyu ama huyu alikuwa ni mnyama? Manake huwezi kuwa na roho ya kibinadamu ukenda ukamdhulumu mtoto mchanga namna hiyo. Huwezi, wewe si mwanadamu wewe. Wewe ni hayawan, wewe ni mnyama. Sasa mke ni lazima akubali kuangalia watoto wa mume, ikiwa mume ana watoto na yuwajua, na pengine walikubaliana, mimi nakuoa lakini nina watoto watatu, nimeridhika, watoto tutakaa nao, nitawalea.
Yawaje baada ya hapo wewe huangalii wewe watoto wachafu wachafu, vumbi vumbi, watoto hawasimamiwi, inakuwa ni dhambi kubwa sana. Tunafahamiana vizuri? Inakuwa ni dhambi kubwa sana. Haya, hapa pametajwa grupu ngapi hizi? Tatu: kiongozi, mume na nani? Mke. Kuna ya nne ambayo imfichika. Ipi hiyo? Mtume asema fakullukum ra'in, nyote ni wachunga. Sote wachunga vipi? Mimi si kiongozi, mimi sina mke, wachunga vipi sisi? Na kama ni mke wasema sina mume. Wewe ni mchunga katika viungo vyako. Sikiliza hii nukta vizuri. Wewe ambaye si kiongozi, wewe ambaye huna mke, na wewe mke ambaye huna mume, ukiwa kiongozi wachunga raia, ukiwa mume wachunga familia yako, ukiwa mke wamchunga mume na nyumba yako, si ndio hivyo? Sasa mtu hana lolote hapo, basi wewe ni mchunga wa viungo vyako. Vichunge viungo vyako visiende katika dhambi. Vichunge viungo vyako, masikio, macho, mdomo, mikono, tumbo, tupu. Chunga viungo vyako. Kwa hiyo usione una jukumu hapo ukasema yaonekana mimi niko free, kama mimi ni mke paka niolewe ndo nitakuwa mchunga, kama mimi mume paka nioe ndo nitakuwa mchunga, sijapata uongozi paka niupate ndo nitakuwa mchunga. La, si lazima upate position yoyote. Labda umeandikiwa kuishi paka ufe bila kuoa au bila kuolewa, bila kupata uongozi, basi ujue wewe ni mchunga wa viungo vyako. Lazima uvichunge viungo vyako. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, utakwenda kuulizwa ulichokichunga. Mbona mkono wako ulikuwa ukiuacha ushike shike tu? Mbona macho yako ulikuwa ukiacha yaangalie angalie tu? Mbona miguu yako ulikuwa ukiacha? Mbona tumbo lako ulikuwa ukitia haramu? Mbona tupu yako ulikuwa ukiacha? Utakwenda kuulizwa kuhusu viungo vyako. Kwa hiyo mtu asidhanie ya kwamba kwa kuwa mimi sina position yoyote mimi si mchunga. Wewe ni mchunga wa viungo vyako, wewe ni mchunga wa akili yako. Hauwezi kwenda kuketi utumie mihadarati alafu useme mimi, utaulizwa. Akili yako lazima uichunge. Nafahamika haya maneno yangu? Ambaye hana daraja yoyote ni mchunga wa viungo vyake. Sawa sawa. Haya, hadithi ni muttafaqun alayhi. Naomba nikimbie katika hadithi nambari 4. Ikiwa wakati huko tutaendelea ya 5, hakuna tutakoma na hiyo hiyo. Wa an Abi Ali Talq ibn Ali radhiyallahu anhu, imepokewa kwa huyu Abi Ali Talq ibn Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, idha daa ar-rajulu zawjatahu, zama akimuita mume mkewe, zama akimuita mume nani? Mkewe, lihajatihi, kwa haja yake, faltatihi, basi na amjilie yule mume, wa in kanat ala tanuri, hata kama yuko juu ya tanuri. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Ikiwa mke yuko nyumbani, yuko katika tanur. Tanur ni sampuli katika sampuli za yale majiko yanajulikana ya kupikia mikate na kadhalika. Anamuita na yuamuita kwa haja yake, bimaana yuamtaka mkewe, basi mke aepue kilichoko pale kwanza, ende akamtekelezee mumewe haja yake, kisha arudi aje aendelee na ule upishi ambao alikuwa aendelea nao. Lau ni sasa, yani mke yuko jikoni, mke yuko wapi? Jikoni. Mume akaingia akamwambia, mke wangu njoo chumbani na kusubiri. Ni wajibu wa yule mke pale pale aepue sufuria, azime jiko ama alipunguze, Aende huko chumbani. Akitoka huko ashamalizana na mumewe, amemkidhia haja zake, arudi aendelee na upishi, apike. Lakini kwanza amtui nani? Ni daraja ya haki ya mume juu ya mke imefikia hapo. Katika hadithi ya nyuma hii tulioipita, haki ya mke juu ya mume, haki ya mume juu ya mke ni kwamba hata kama yule mume hayuko, mke ni amlindie nyumba, amlindie watoto, si ndio? Hapo mke itakuwa amemtendea mumewe haki kabisa. Hadithi hii ni hata kama alikuwa na kazi yuwafanya, na kuna vyakula ukiviacha katikati vinakuwa ukitaka kurudi tena kuvipika inakuwa balaa, si ndio hivyo? Lakini aviache hivyo hivyo, kisha amwambie yule mume, wajua uliponiita chakula kimeharibika, itabidi utoe mapeni nianze tena mwanzo. Mume atoe mapeni, mke aanze tena mwanzo. Lakini haya ni mambo ambayo sio ya kulazimishana. Na kusudia nini nikisema sio ya kulazimishana? Mke anao uwezo wa kujieleza. Mke wangu njoo, ngoja kidogo mmalizie hapa, nipe dakika 5. Mefahamiana sio? Nipatie dakika 15, kuna kitu mara moja nikoroge naja. Ngoja kidogo nijimwagie maji kuanzia asubuhi sijaoga. Umefahamu sio? Kwa hiyo haitokubalika kiakili kwamba eti yule mume basi dakika 5 inkuwa mke ameaswi, dakika 15 inkuwa mke amefanya madhambi, ngoja nijimwagie maji. Kwa nini wewe umekwenda kujimwagia maji? Ingawa kuna wakati mwingine labda yule mume amemuita mke atakamsikia ile harufu yake ile ya jasho ile yenyewe. Mimi sioni kinachochekesha hapo. Ni muona cha kuchekesha hapo? Si kila wakati mtu sengine atakasikia ile manuketo, ingawa hayo ndio bora zaidi. Kuna wakati mtu atakapatia ile natural, sawa sawa, bila lolote, bila makeup, bila kujipaka manukato, bila nini. Labda mume amemtegesha akiwa jikoni, ndo nitampata hali hiyo, akamuita ngoja nioge. Usiende kuoga, njoo hivyo hivyo, sawa sawa, ngoja kidogo na usikia mwili wangu hivyo hivyo, aende maadamu mwenyewe yataka khalas. Haya, mmepewa ishara kwamba dakika zangu zimeisha, lakini nafikiri nikiongeza hadithi moja hakutokuwa na tatizo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law kuntu amiran ahada, lau ningelikuwa ni mwenye kumwamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, amsujudie yoyote, la amartu almar'ata, ningelimwamrisha mwanamke, an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi na ametuambia maneno hayo. Kwa ajili hiyo, ufupi wa hadithi ni kwamba daraja ya mume kwa mkewe imefikia mahali Mtume asema ni vile tu hakuna kusujudiana wanadamu. Wa kusujudiwa ni nani? Allah. Hakuna kumsujudia mwanadamu. Na lau ingelikuwa iko, basi ingelikuwa ni mke amsujudie nani? Mme wake, kwa ile haki kubwa ya mume ambayo anayo juu ya yule mkewe. Na sababu ya Mtume kusema maneno haya, ni kwamba kuna sahaba mmoja aliwahi kupita sehemu inayojulikaniwa kwa jina la Al-Hira. Alipopita huko Al-Hira, akaona watu wawasujudia wale viongozi wao, wale wanazuoni wao. Lugha imetumika Mirzaban. Anasema niliona watu faraaituhum yasjuduna limirzaban, nikawaona huko Hira watu wanasujudia Mirzaban. Mirzaban ni wale wanazuoni wao wa hizo dini zao. Mirzaban Ni wale ambao wanachunga ile, kama ni waabudu moto, wale ambao kila wakati wanauangalia ule moto, wanauchunga vizuri usizime. Kama ni waabudu sanamu, ni wale ambao wanalitengeza tengeza, wanaliweka vizuri, sawa sawa, wanalihudumia, ndio wanaitwa nani hao? Mirzaban. Sasa wale watu wanaohudumia wao pia wasujudiwa kabla kusujudiwa leo analolihudumia. Amekwenda huyo sahaba akaona watu wanasujudia Mirzaban ambao ni wanadamu. Asema huyu sahaba, nikajiambia moyoni, sahaba jina lake alikuwa akiitwa Abu Dawud Qais ibn Sa'd. Sahaba akiitwa Qais ibn Sa'd, Abu Daud amepokea kwake. Anasema nikajiambia moyoni, kama kuna mbora wa kusujudiwa basi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si hawa. Sasa alipokuja kwa Mtume ndio akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimekwenda nikaona watu wasujudia watu, nikajiambia ubora zaidi kusujudiwa ni wewe ya Rasulullah, waruhusu wewe kusujudiwa? Sawa sawa hapo. Mtume akamuuliza yule sahaba, lau ungelipita katika kaburi langu, mimi niko pale ndani ya kaburi nimezikwa, ungelinisujudia? Yule sahaba akamwambia Mtume, la, singekusujudia. Mtume akamwambia, basi kusujudiana haifai, na lau ingelibidi kusujudiana kuko, basi ingelikuwa kusujudu ni mke amsujudie nani? Mumewe. Tumeifahamu hii hadithi. Lakini pia mke hamsujudii mumewe, ni lau. Sawa sawa, mke hamsujudii mumewe katika maisha yako yote. Ukisujudu ni kumsujudia Allah peke yake. Ukikusujudia chingine umekufuru, umekufuru hapo hapo. Kusujudu ni kumsujudia Allah tu, haifai kupondoa ibada ya Allah kuipeleka kwa kiumbe, hata kama ni nani. Hapa Mtume amepiga mfano ili tuelewe jinsi gani mume ana daraja juu ya mkewe na jinsi gani mume, yani mke atakaniwa amchukulie mumewe kwamba huyu kwangu mimi ni mfalme, huyu kwangu mimi namweka hapa. Yani lao ingelibidi mambo ya kusujudiana, mimi ningelimsujudia, lakini ni vile hakuna kitu kinachoitwa nini kusujudiana, ni haramu. Hadithi hizi tulizozichukua leo nafikiri ni nne, ndio hadithi ambazo tumeweza kwenda nazo kwa muda katika mlango huu tuloko nao. Natumai tukikutana tena wiki ijayo tutaumaliza huu mlango inshallah. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.